Majid, karibu sana kwenye kamati. Habari za asubuhi kwanza.
Mimi mzima kabisa. Godwin, shukran sana kwa kunikaribisha kwenye kamati.
Naam.
Wewe mwenyekiti wangu hapo, sio?
Hakuna namna, nipo na mzee wangu hapa Master Stambuli. Tunapachangamsha kwenye kamati yetu asubuhi ya leo.
Huyo bingwa sana. Nyewe mna hazina hapo, nachimba kila siku.
Asante sana. Sasa jana tumeona waziri mkuu mteule amepatikana na bunge limempigia kura, wamempitisha kwa kishindo kabisa kwamba anafaa kuwa waziri mkuu. Leo anasubiriwa kuapishwa. Tumemuona amekuwa mbunge wa jimbo la Iramba Magharibi, lakini pia amehudumu kama naibu waziri wa fedha, amehudumu kama waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi, lakini pia amehudumu kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, waziri wa katiba na sheria, lakini mpaka anaenda kuchaguliwa kuwa waziri mkuu ama anateuliwa kuwa waziri mkuu, alikuwa akihudumu kama waziri wa fedha na mipango. Baadaye ndio ikaja ikabadilishwa ikawa wizara ya fedha. Karibu sana. Unaona matarajio ya Watanzania juu ya waziri mkuu mpya huyu mteule ambaye anaapishwa siku hii ya leo ni nini hasa? Karibu sana.
Asante sana. Nilivyomwelezea Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ni waziri mkuu mteule, ndivyo haswa tunaweza tukasema mambo yaliyobeba yeye kufika hapo alipo ni matatu.
Ndio.
Na mambo hayo matatu tunaona mojawapo ndio hilo la uzoefu wake umeelezea. Sasa maeneo hayo matatu ambayo Mwigulu Nchemba yamembeba ni moja ni uzoefu wake serikalini. Umezungumzia wizara zote hizo alizohudumu, kwa hiyo ana uzoefu wa shughuli za kiserikali na nafasi yake ya mwisho ambayo ameiacha kwenda kuwa waziri mkuu ambaye leo anaapishwa ni waziri wa fedha, na ni wizara andamizi, ni wizara muhimu sana unapozungumzia inner circle katika state, yani katika serikali kuna ule duara ule wa ndani kabisa, yeye yumo.
Ndio.
Kwa hiyo hata waliokuwa wakidhani ambaye ni uteuzi wa kushangazwa, hapana, katika watu lineup ya watu ambao wanaweza kuwa katika nafasi za juu yeye alikuwemo, na sasa ameipata nafasi hiyo kutokana na huo uzoefu.
Ndio.
Sasa hiyo ni ya kwanza, lakini la pili la mbeba Mwigulu Nchemba ni bunge, shughuli za kibunge, uzoefu wake bungeni. Amekuwa mbunge kwa muda mrefu na amekuwa na amehudumu bungeni kwa maana ya wananchi na mahusiano na wabunge wengi au wapya wanamkuta, wengine walikuwa nao. Kwa hiyo shughuli za kibunge anazifahamu, na waziri mkuu kazi yake kubwa ni utendaji wa shughuli za serikali ndani na nje ya bunge. Kwa hiyo ataweza kuwa kiungo kati yake na wananchi kupitia wawakilishi wao. Kwa hiyo wawakilishi wa wananchi ni wabunge. Kwa hiyo la tatu naloliona ni la Mwigulu Nchemba kwenye siasa na uzoefu wa muda mrefu, sababu inahusu siasa, kila kitu ni siasa. Ni siasa, ni majadiliano, maongezi ili kwenda mbele. Kwa hiyo nimemuona, nimemshuhudia tangu ujana wake wa kisiasa, na kwa kweli ameonekana kukua kwenye siasa na kukomaa sana kwenye siasa. Na siasa hizo ni za chama chake, lakini amekuwa akijihusisha pia na siasa za wapinzani wa chama chake.
Ndio.
Kwa hiyo ana mahusiano pia na wanasiasa nje ya CCM. Kwa hiyo hilo nalo pia limembeba. Kwa hiyo huyu ni waziri mkuu mteule ambaye anakwenda kukabiliana na changamoto nyingi mbele yake, lakini ndio kazi ambayo bila shaka ameijua inahusiana na nini. Waziri mkuu wa Afrika ni sawa na tingatinga. Tingatinga ni lile linalokwenda kufyeka msitu alafu ili barabara iwe sawa sawa. Kwa hiyo ni kazi ya lawama, sio kazi ya kusifiwa sana. Ukisifiwa sana nao ni changamoto, kwa sababu mengi unaelekezwa pia na aliye mkubwa wako. Kwa hiyo rais anasifiwa, waziri mkuu anabidi wakati mwingine abebe zile ambazo ni lawama katika kuifanya kazi hiyo, na historia inaonyesha hivyo.
Ndio. Na namna ambavyo hali tulionayo kama taifa na tunafahamu kuna Dira ya Maendeleo ya Taifa mwaka 2050, tuna wana ilani pia Chama cha Mapinduzi ambayo ndio inatekelezwa sasa hivi na serikali, lakini tumemsikia alichokizungumza. Amezungumza masuala ya ajira, amezungumza masuala ya kuhakikisha kwamba maisha ya Mtanzania yanakuwa. Unaona inaweza ikachukua muda gani mpaka kuhakikisha kwamba hivi vitu ambavyo amevizungumzia kwamba hatahakikisha anavipambania, inaweza ikamchukua kama muda gani hivi kutokana na hali ambayo tunayo kama mchambuzi? Karibu sana.
Yeah, kwa hiyo umegusia hotuba aliyoitoa jana.
Ndio.
Hotuba ile ilikuwa muhimu sana kuona mwelekeo wake, mtazamo wake, maono yake.
Mm. Mm.
Ya, hotuba ile binafsi imenishangaza kwa sababu sijawahi kuisikia hotuba iliyosheheni vitu muhimu sana. Haikuwa ndefu sana, lakini imempambanua.
Mm.
Na hotuba ilivyo duniani zimeanza hotuba tangu enzi za Wayunani wa kale, na kuna nasemwa hotuba iliyo bora lazima ibebe vitu vitatu.
Mm.
Wayunani wanasema iwe na ethos, iwe na pathos na iwe na logos. Ethos ina maana anayotoa hotuba hiyo unaweza ukaamini anachokisema kutokana na uzoefu wake.
Mm.
Kwa hiyo unaona kwenye ethos yeye alikuwa anaongea jana akijiamini kabisa, kwa sababu amehudumu kwa muda mrefu. Anachokisema pale kweli amekifanya, vitu vingi amevifanya. Hiyo ni ethos.
Mm. Mm.
Lakini la pili, la pathos inahusu hisia, kugusia, yaani kugusa hisia za watu. Hotuba yako ikiweza kugusa hisia za watu, watu wakasema hii imenigusa, ina sifa nzuri sana. Kwa maana hiyo anazungumzia miaka 32 akihangaika na yeye katika hali ya kuhaswa haso. Hii inawagusa watu na kundi kubwa. Ulimuona kabisa Mwigulu alifahamu wanaomsikiliza walio wengi katika nchi ni vijana, na vijana wengi wanapitia changamoto nyingi za ajira.
Mm.
Watu wamemaliza vyuo vikuu hawana ajira, watu wana struggle na maisha. Kwa hiyo anasema haya mimi nimeyapitia pia, nimeyapitia kwa maana ya historia yake ya kijijini na maisha alivyoanza baada ya chuo, amekaa muda mrefu. Kwa hiyo vitu vinagusa watu. Akaja kwenye logos kwa maana ya taarifa au facts, akaelezea yaliyofanyika wakati yeye akiwa serikalini chini ya Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan, hospitali akataja na idadi, shule na kadhalika. Hizo ni vitu ambavyo vinaonekana na anaweza kuipa idadi.
Mm.
Sasa tukija kwenye swali lako, ile time frame, lini haya yote yatafanyika?
Mm.
Ndio vijana na wa sasa hivi pia wanataka kujua tunaanza lini kuona kile ambacho unakisema.
Ndio.
Lakini alizungumzia kwenye hiyo hiyo logos kwa maana ya taarifa facts, akasema ni kweli 6% ya Watanzania ina umaskini wa watu wana umaskini wa kupindukia, yaani mtu ambaye hana hakika ya chochote ni 6% katika milioni 62.
Mm. Mm.
Akasema 26% ya Watanzania hawa wana umaskini wa kipato, na wengi ni vijana hawana vipato, wana umaskini wa kipato.
Mm. Mm.
Sasa hapa sasa ndio mahala ambapo sisi wachambuzi tunaona lazima, na akazungumzia hiyo dira unayosema, dira ya 2050 ya maendeleo ya taifa.
Mm.
Sasa ile dira ina nguzo tatu tunafahamu.
Mm.
Nguzo ya kwanza kujenga uchumi imara unaokua na uliokuwa shindani. Unafanyaje? Ni kazi yake hiyo. Lakini pili, inahusu ubora wa watu, rasilimali watu na maendeleo ya jamii. Ubora wa watu ni pamoja na elimu, ujuzi, maarifa. Ili watu waweze kupata hizo ajira lazima wawe na ubora wa elimu, ubora wa kuwa na maarifa. Kwa hiyo inahusu elimu na ujuzi, na hata rais wake, kiongozi wake Mwigulu Nchemba, kwa maana Dr. Samia Suluhu Hassan, mwaka mmoja tu akiwa madarakani akasema elimu yetu ibadilike iende kwenye ujuzi zaidi, na tunaona hilo linahusu kutengeneza ajira. Lakini la tatu kwenye nguzo ya dira ya maendeleo ya taifa 2050 inahusu uhifadhi wa mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Moja ya shida kubwa hatuizungumzi, mabadiliko ya tabia nchi. Sasa hivi kilimo sio tena cha mvua, kilimo lazima ubadilike, kwa sababu uwe cha umwagiliaji sio kama zamani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo matatu, lini unafanya, ni hatua gani unachukua? Kamsikia anazungumzia fekeo na rato. Unafahamu sisi fekeo na rato ndi kimoja kinakwangua, kingine unakata.
Ndio. Watumishi wa umma wakae standby.
Ile sasa imewagusa watu, ile nayo pia ni pathos kwa Kigiriki.
Mm. Mm.
Imewagusa watu huko. Kuna kero nyingi sana zinasababishwa na sio wote, lakini wengi wa watumishi wa umma wana shida hiyo ya kupandisha mabega. Wanaona wananchi hawana chochote. Mtu anaendesha gari, anatembelea gari ya mamilioni na hataki kusikiliza shida za vijana ambao wanataka kujua tunafanyaje, mikopo na kadhalika. Kwa hiyo anafahamu Mwigulu Nchemba, na yeye ni mbunge, anafahamu kwamba kuna shida kubwa ya watumishi wa umma kuwa na mabega na kadhalika. Sasa anaposema rato na fyekeo inawagusa watu. Sasa wanataka kuona vitendo katika hilo.
Ndio. Sawa. Na leo saa 9 alasiri anatarajiwa kulihutubia Bunge Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndo rasmi linaenda kuzinduliwa Bunge la 13. Nini unakiona watu wanakisubiri kwa hamu kutokana na hotuba ambayo ataizungumza, kutokana pia na hali ambayo ipo sasa hivi? Tumetoka kwenye uchaguzi, kuna mengi yamekuwepo, mengi yamezungumziwa, lakini pia bado yani watu wana hamu ya kusikiliza mambo mengi. Kwa upande wako kama mchambuzi, unaona nini kinasubiriwa, lakini pia nini kizingatiwe katika hotuba ya Mheshimiwa Rais? Karibu sana.
Asante sana. Kabla sijakwenda kwenye hilo, ni kumalizia tu kile ambacho mtihani au mlima nao Mwigulu Nchemba kama waziri mkuu, ambao ni majawabu anaweza akayapata pia.
Ndio.
Unapozungumza ajira kwa vijana, vijana wanahitaji ujuzi, wanahitaji maarifa. Mwigulu lazima afahamu kama waziri mkuu anazo taasisi ambazo zingeweza kuwezeshwa ili kuweza kutoa mafunzo na ujuzi, ziwe na karakana nzuri. Tuna vyuo vya VETA, lazima viboreshwe, vitoe vijana ambao wanaweza kwenda kwenye soko la ajira. Na vyuo vya maendeleo ya wananchi lazima viboreshwe, viweke uwezo wa kuweza kuwatoa vijana wengi na wawe wengi waende huko ili waweze kuingia kwenye kilimo na mengineyo. Sasa tukija kwenye hili la leo saa 9:30 saa jioni alasiri, ni hotuba bila shaka inasubiriwa na mamilioni ya Watanzania.
Ndio. Ndio.
Leo ambaye hana redio atajaribu kumuuliza yule mwenye redio, rais amesemaje? Ni rais wa jamhuri anakwenda kutoa hotuba yake ya kwanza akiwa rais aliyechaguliwa katika awamu yake ya pili, ya awamu ya sita, lakini muhula wa pili. Kwa hiyo ni hotuba ambayo itatoa mwelekeo wa nchi inakwenda wapi katika nyanja zote, kiuchumi, kijamii na yote. Kwa hiyo ni hotuba ambayo kila sentensi itasikilizwa, itafanyiwa tathmini, ilikuwa na maana gani. Ni hotuba ambayo itasikilizwa na mamilioni wa Tanzania, lakini hata wa nchi jirani ambao wanatuhusu, wanaiona kwa Tanzania inawahusu. Tulimsikia Hichilema akiwa hapa Dar es Salaam, Dodoma, anasema Tanzania ni nchi muhimu hata kwao. Kwa hiyo hata hizi nchi za maziwa makuu zinafahamu kwamba uimara wa Tanzania, utulivu na usalama wa Tanzania una athari kwao pia. Ikiwa tofauti, wanategemea bandari yetu, wanategemea Tanzania kwa maana. Kwa hiyo itasikilizwa pia na capitals, miji mikuu ya nchi jirani hizo za maziwa makuu. Tunazungumzia Lusaka na kwingineko, nao watakuwa na watu wanaofuatilia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema nini, kwa sababu inawahusu pia wao. Kwa hiyo anaenda kuonyesha mwelekeo wa miaka 5 ijayo, lakini utekelezaji wa dira 2050, yeye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio atakuwa wa kwanza kwenda kuitekeleza kwenye hili. Kwa hiyo anakwenda kuanzisha mbio hizo kama alivyosema Dr. Mwigulu Nchemba jana, kwa kasi gani? Kwa hiyo kuna gea namba 1 ya kupanda mlima, kupanda mlima gea ni namba 1 au 2. Kwa hiyo tunataraji itawagusa makundi yote na ikatoa mwelekeo wa. Kwa hiyo tusubiri kumsikia, na mimi mmoja wapo nasubiri kwa hamu.
Unasubiria kwa hamu.
Naam.
Mimi ni kushukuru sana kwa dakika hizi chache ambazo tumezungumza. Nilitamani kupata uchambuzi wa kina kuhusiana na haya masuala mawili, hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo inatarajiwa kutolewa leo alasiri saa 9, lakini pia kuapishwa kwa Mwigulu Nchemba, lakini pia kama waziri mkuu, lakini nini kina watu wanakitazamia kutoka kwake na vigingi ambavyo watakutana navyo. Lakini kwa uchambuzi ambao umetupa, na imani watu watakuwa wamepata mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho tunacho asubuhi hii ya leo. Nikushukuru sana kwa muda wako.
Na mimi nawashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kushiriki mjadala huu kwenye kamati.
Naam.
Shukrani sana.
Asante sana. Naam, ni Majid Mjengwa, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, tukizungumza naye asubuhi hii leo kwenye kamati kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi. Tunafahamu waziri mkuu anaapishwa leo Chamwino jijini Dodoma, kwenye ikulu ya Dodoma pale.